Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Tumesema kwa sababu tunakaribia jambo kubwa, uchaguzi katika mwezi huu wa 10, uchaguzi ambao utapelekea kubadilisha rais wa nchi, itategemea na maamuzi ya wapiga kura na serikali kwa jumla. Kwa hiyo nchi yetu mwezi huu wa 10 inakabiliwa na tukio kubwa, ni uchaguzi wa kaza wa kaza tangu 95 wa vyama vingi. Tunachosisitiza tunapoelekea uchaguzi na matukio na matokeo kutangazwa na tume ya uchaguzi, tunasisitiza amani, kwamba tusikubali kwa sababu ya siasa kulalua taifa letu, kwa sababu ya siasa kuvunja undugu wetu na umoja wetu. Tanzania ni miongoni mwa nchi chache katika Afrika, kama ziko nyingi basi mbili au tatu, ambao tangu uhuru imedumisha amani na utulivu, pamoja na misukosuko mingi tuliyopitia, vita vya Kagera na mengine mengi, lakini taifa letu limedumu kuwa na amani na utulivu na usalama, pamoja na umaskini wetu, lakini hatujapoteza amani ya taifa letu. Kwa hiyo siasa, watu wa dini wamefanikiwa, pamoja na madhehebu yako mengi, dini tofauti, lakini wanaishi kama ndugu. Ningependa viongozi wa dini wa siasa waige kwa viongozi wa dini, kwamba mtu kuwa chama fulani cha siasa haiondoi haki ya kuwa Mtanzania. Mtu kuwa chama kingine cha siasa haivunji undugu wao. Mwingine yuko chama B, mwingine C, mwingine D, lakini bado baada ya hatima yoyote sisi ni ndugu, sisi ni Watanzania. Kwa hiyo taifa hili katika uchaguzi huu tusililalue. Amani ikipotea katika nchi yetu, hakuna ambaye atakuwa mshindi, tutashindwa wote. Hakuna Mtanzania bila Tanzania, hakuna mwananchi bila nchi. Taifa hili ndio muhimili wa maisha yetu sisi sote na watoto wetu na wajukuu wa wajukuu zetu. Lazima tuilinde kwa hali zote. Tukubali kulipa gharama zozote, kukosa vyeo, madaraka ya muda, tukubali kuliko kuharibu utulivu wa nchi. Biblia inasema itafaidia nini mtu akapata ulimwengu mzima lakini akapata hasara ya nafsi yake mwenyewe? Kwa maana itakufaidia nini wewe ukapata rais wa Tanzania? Unachukua nchi hivi tayari imeshaharibika, haina usalama, haina amani, itakufaidia nini? Tanzania tuliikuta, tutapita, tutaiacha. Tulio wengi tumekuta nchi ikiwa salama, ikiwa na amani, ikiwa na wananchi wa Tanzania kama ndugu. Na sisi tuwalizishe watakao tufuata baadaye nchi salama, yenye undugu, yenye umoja wake. Kwa hiyo mwaka 2005 nilikuwa Kongo, Lubumbashi, tunabadilisha rais wa awamu ya 4, ya 3 kwenda ya 4. Wanatangaza kwamba katika Chama cha Mapinduzi aliyechaguliwa kupeperusha bendera hivi ya Chama cha Mapinduzi alikuwa ni Jakaya. Watu wakashangilia, Wakongo wakaniuliza, nyie Watanzania watu wa ajabu sana, mnabadilisha rais wa nchi kama mko kwenye mpira. Maana wenzetu kumtoa rais kuweka rais mwingine ni vita mpaka damu zimwagike, lakini si kwa Watanzania.
Kutokana na umoja wetu na undugu wetu tumekuwa taifa la mfano la kuigwa na mataifa yote. Wakati Raila anapigania kwenye uchaguzi wao yeye na Kenyatta, Uhuru Kenyatta, Raila kwenye mdahalo aliwaahidi wa Kenya kwamba ndaijenga Kenya moja yenye undugu usio na ukabila kama Tanzania. Mfano wao ni Tanzania, kama Tanzania, taifa moja Kenya lenye undugu ambalo halina ukabila, mfano Tanzania. Akasema kwamba mfano Tanzania, hakusema nchi nyingine yoyote, Tanzania. Sasa sisi tusitamani tuishushe nchi yetu, tuharibu amani yetu, tukatoa mfano ya nchi holela kama Somalia, sio kama wapi, haki ilikuwa inakosekana. Usifananishe mzima na mgonjwa au na maiti. Taifa la Tanzania ni dhambi kubwa kulifananisha na nchi ambazo hazina amani. Kwa hiyo nasema kabla ya uchaguzi na baada ya uchaguzi, amani. Hapo mtu mmoja alikuwa rais wa awamu ya tatu, alikuja na kauli mbiu akasema kilimo kwanza. Baadaye nikamsikia comedy Edward Lowassa na anasema elimu kwanza. Maki Mwandosya alikuwa waziri wa maji nadhani, ametoka kutibiwa India, akasema mimi nasema afya kwanza. Lakini mimi nasema hivi MZEE_UPAKO nasema amani kwanza. Maana hakuna hospitali kama hakuna afya. Yaani hakuna hospitali kama hakuna amani. Hakuna shule, kuna elimu kama hakuna amani. Hakuna kulima kama hakuna amani. Kwa lazima tudumishe amani. Na mtu yoyote ambaye atadiriki kuvuruga amani ya nchi yetu, taifa hili halikupi kesho. Kesho hautaiona. Huyu Mungu hatakupa kesho. Kama una nia ya kuvuruga amani ya nchi hii, basi ujue Mungu huyu hakupi kesho. Mapema sana Mungu atakuwa amekushughulikia. Maana gharama ya kujenga amani ni kubwa sana kuliko kuharibu amani. Kwa usitegemee kwa Mungu atakupa kesho ukivuruga amani ya taifa hili. Hata ukiwa na nia hiyo tu kwamba mbwaya mbwaya tukose wote, ole wako, heri usingelizaliwa. Kwamba kama ni hivi, ole wako, oh basi mbwaya mbwaya tu, liwao na liwe. Hatusemegi maneno haya katika mambo ya nchi. Sumu hatuonji. Kuchezea amani sasa na kuonja sumu, utakufa tu. Sasa wakati kampeni zinaendelea hivi, wagombea wote wa urais, wa ubunge, wa udiwani, tujiepushe na maneno ambayo uchaguzi ukiisha tutaacha majeraha katika mioyo ya Watanzania wenzetu. Tuzungumze siasa staarabu, tunadi sera, si matusi. Vijembe visiwe vingi sana. Sisi ni ndugu, sisi ni Wanyamwezi wale wale, ni Wasukuma wale wale, ni Wachaga wale wale, sisi ni Waislamu wale wale, sisi ni Wakristo wale wale. Wanasiasa tafadhali, chonde chonde, msituingizie mbegu ya fitina kwa mtu akiwa chama fulani si Mtanzania. Sisi tulipo hapa tunagombea tu fito, lakini nyumba tunajenga moja. Maana nchi sio mali ya mtu, nchi yetu wote. Hapa tunagombea tu fito, wewe jenga huku, wewe jenga huku. Ah, mimi nadhani ndaanza bati, ah, mimi ndaanza msingi, ah, mimi ndaanza madirisha. Kwa hiyo hamwezi gombana watu sababu mnajenga nyumba moja afu mnagombana, mnapanda mbegu za chuki katikati ndani ya Watanzania. Na kupanda mbegu ya chuki ndani ya watu rahisi tu, lakini kuiondoa hiyo chuki ndani ya watu wakaishi kwa umoja wao inachukua gharama kubwa. Sasa tunasema maneno yenu wanasiasa yakolee munyu, yawe ni maneno ambayo hata uchaguzi ukiisha hatupati shida sana kuileta nchi pamoja. Hatupati shida sana kuileta nchi pamoja. Maana maisha yataendelea hata baada ya uchaguzi. Tuzingatie hilo.
Watu wanauliza, je, viongozi wa dini, mzao wewe MZEE_UPAKO, unasema tu amani. Amani ni tunda la haki. Amani ni tunda la haki. Shida sisi wa Tanzania hatupendi kutumia mawazo yetu wenyewe, mila zetu wenyewe, akili zetu wenyewe. Wagiriki walisema, si falsafa ya Wagiriki, amani, haki, amani tunda la haki. Si kule Wafaransa wote ni wapumbavu watupu, mimi ndo nina akili. Anayesema amani ni tunda la haki hana akili kabisa, hajafanya uchunguzi wa kutosha, amenukuu maneno ya wanafalsafa wengine. Biblia hii ambayo Wakristo wote mnaisoma, mwende mkasome kitabu cha Samueli wa pili. Kipi kinaanzaga amani na haki? Huwa inaanza amani kwanza, ndio inafuata haki. Wayahudi ilikuwa ni nchi moja, waligombana kwa miaka sio chini ya 10. Wanagombana kati ya makabila 10 ya Wayahudi na makabila mawili, Benjamin na Yuda. Nyinyi viongozi wa dini wengine ambao ninyi mnasisitiza, oh, kwanza amani, haki ndio inaleta amani. Nashangaa hata sisi tumesoma Biblia gani? Hii ni falsafa tu ya yai na kuku, nani ameanza? Kipi kimeanza? Kuku na yai. Ukisema ilianza kuku unapata ukakasi. Ukisema ilianza yai unapata ukakasi. Amani na haki vinategemeana. Amani na haki vinategemeana. Hamwezi kuwa na haki kama nchi haina amani. Hata wewe na mkeo kama mnapigana ngumi, ngumi teke kichwa, ngumi, utasema haki, mimi nina haki, mimi nina haki. Itabidi kwanza mwache kupigana, mzungumze, mtafute amani ndio mpate haki. Uweze kutafuta haki Somalia kule, uweze kutafuta haki Tripoli Libya, uweze kutafuta haki leo. Nchi haina mahakama, nchi haina jeshi imara, nchi vipande vipande, utapataje amani? Nchi ikivurugika ni mwenye nguvu, mwenye kisu kikali ndio anakula nyama. Ndio maana hata kule Sudani wamegombana, we mwisho wa sasa tunataka mazungumzo ya amani. Tunataka mazungumzo ya amani. Mimi nina haki, mimi nina haki, mtutu tu tu tu. Wamegombana, wameuana kama kuku. Busara ya mwisho ikawatuma, tafuteni amani. Uganda kule wamegombana wale kina Museveni na watu wake fulani, miaka yote wanagombana. Busara ikawatuma, tafuteni amani. Walikuwa wanapigania haki hata kwa mitutu ya bunduki, haki zao. Mpaka leo Nigeria kule Boko Haram wanatafuta haki kwa mtutu wa bunduki, hawajaipata mpaka leo. Ni maafa juu ya maafa. Mahali popote kama hakuna amani, haki haipatikani. Haki inapatikana mahali kwenye amani. Soma Samueli wa pili, sababu muda wangu ni mchache. Ile nchi baadaye ilirudi pamoja baada ya Abineri na Daudi, viongozi wawili, wababe wawili wa kivita, Daudi na Abineri, wakasema nchi yetu hata lini upanga utaua watu wetu? Tuzungumze mazungumzo ya amani, tuache kugombana. Mimi nina haki, tuzungumze. Baada ya mazungumzo ndio amani ikatokea ndani ya taifa la Israeli. Samueli wa pili kasome mlango wa kwanza na kuendelea, kasome. Uwe padri, uwe mchungaji, uwe mtume, uwe nabii, uwe mchungaji, uwe mwinjilisti, uwe umesomea Italia, umesomea sijui Ufaransa uchungaji wako, sijui umesomea wapi, kasome Samueli. Kipi kinaanza amani na haki? Inaanzaga amani ndio inafuata haki. Sasa haki inatokana na ile mazungumzo yenu. Mmezungumza mkakubaliana. Yale ambayo mmekubaliana ndio inaitwa haki. Ile haki inatungiwa sheria. Mkikaa kwa amani mnazungumza. Mbili tatu, sio ndio mnapeka bungeni au mazungumzo yenu yanakuwa sheria. Zile haki mnatungia sheria ndio zinakuwa haki. Na mnatoa mwelekeo, hizi haki wananchi wakizikosa wanadai wapi? Mabarabarani? Kwenye vurugu? Hapana, wadai mahakamani.
Kwa hata kudai haki sio jambo shagara bagara tu. Maana dunia sio ufalme wa manyang'au, au Tanzania sio utawala wa makambale. Baba sharubu, mama sharubu, mtoto sharubu. Hakuna. Biblia inasema kanisa ni nguzo la Mungu aliye hai. Lazima watu waende kwa utaratibu. Kwa mazungumzo ya pamoja ndio uletaga sheria. Taratibu za sheria mnajua, sio bungeni, serikalini, mara bungeni, sio watunga sera, nyewe mnajua. Baada ya pale inakuwa sheria inatafsiriwa mahakamani. Wasimamizi wa sheria ni vyombo vya dola, ndio vinasimamia utiifu wa sheria. Na dola, vyombo vya dola vinafanya kazi kwa gia mbili. Kwanza kwa sheria, lakini kwa amri. Amri. Ukiambiwa unaitwa polisi uoji, utahoji ukifika polisi. Unatii kwanza amri. Sheria inamtaka askari kupa amri, simamisha gari. Amevaa crown ya Jamhuri ya Muungano, gari isimame. Unasimama kwanza na anakutaka mambo kisheria, nipe leseni yako, nipe kadi ya gari. Hawa ndio wasimamizi wa sheria. Inampa askari nguvu ya kupa amri. Na nyinyi wote ni madereva, kuna udereva wa busara. Unamweza kule ameovertake gari hivi, mnakutana uso kwa uso. Kuingia ukuruhusiwi, unatumia busara, niingie kwenye shimo. Matukutana maafa ni makubwa zaidi. Kwa kuna wakati katika mambo ya usalama busara hutumika. Kwamba kesho msiandamane. Itakuwa jeshi la ajabu sana, kesho msiandamane. Sasa kwa nini? Ni sheria. Wenyewe wanajua pengine kule Mtukula kumevamiwa. Au askari wako wachache. Hawezi kuambia kuna askari wachache msiandamane. Hatawaambia vile. Watakwambia kwa sababu ya taarifa za intelijensia tawanyikeni. Ukipata amri ya kijeshi tawanyika, unatawanyika tu. Hapo unakuwa umetenda haki. Haki haidiwi shagar bagar. Na mimi nasema hivi, msiwaandae nyinyi wanasiasa, msiwaandae Watanzania kufanya vurugu. Unapokwenda hadharani unasema hii tume sio huru, unawaandaa watu kufanya fujo. Tunataka tume huru. Kama unajua tume hii sio huru, sio ya haki, kwani uliingia kwenye uchaguzi? Ni jambo la ajabu sana. Umeletea wali nyama hapa, mnakula wali nyama, sasa wali mbaya afu na pilipili huku nakula. Si ndio? Wali mbaya afu na pilipili kali huku nakula. Sasa mchungaji, acha waache unafiki. Unakulaje wali na pilipili? Si ungeacha. Sasa uchaguzi, tume sio huru, tume sio yake, afu unaingia kwenye uchaguzi. Refari, unajua refari huyu ni mshabiki wa Yanga, ataipendelea Yanga. Unaandaa kocha, anaandaa timu, mnaingia uwanjani, nasema unafungwa magoli, nasema refari alikuwa mshabiki wa Yanga. Ukujua mwanzo. Hiyo yote ni kuandaa Watanzania kisaikolojia kufanya vurugu. Watu wote wenye siasa, wanasiasa wote imara duniani wanajua gharama ya msimamo. Gharama ya msimamo ni kukataa kushiriki uchaguzi ambao tume yake sio huru. Nje hapo umelizia. Naomba sana amani kwanza. Walisema wenzetu kilimo kwanza, wengine wakasema elimu kwanza, wengine wakasema afya kwanza, wengine wakasema saa ya ukombozi ni sasa, wengine wakasema mimi ubwabwa. Kila mmoja ana mambo yake, lakini mimi nasema amani kwanza. Tusitengeneze Tripoli nyingine, tusifinyange Baghdad nyingine. Ukifanya hivyo ukiwa na nia hiyo, hautaiona kesho. Mungu wa mbingu na nchi atakuhukumu. Kwa hiyo nimeshasema hivyo. Hiyo falsafa kwamba eti haki, amani tu tunda la haki ni falsafa ya kupumbavu. Mahali kama hakuna amani huwezi kudai haki. Mazungumzo, usiende mbali, hata kwenye familia yako tu na mke wako mnagombana, itapatikana haki hapo ya watoto kusoma? Kuna haki hapo kwamba nani alipe umeme? Haki inaanza mahali penye amani. Kwa unapoelekea uchaguzi huu, nasema tudumishe amani, amani na haki idawiwe, tuidai haki kisheria, ndani ya sheria, sio kiholela. Sheria inasema nini? Na wakati mwingine hawa jamaa Sisi jana hapa kanisani ulitokea moto, tukasema watu wengine watoke nje. Kwa wakati mwingine serikali itahisi kwamba hapa kuna vurugu, itawaambia tawanyikeni. Naye ni jeshi, na waomba chonde chonde, hasa vijana, msidanganyike. Mtu amekosa ubunge, kura zijatosha, asikutume kuandamana, mwambie tangulia wewe. Maana kiongozi kazi kuonyesha njia. Si unaona kule kunafanya fujo uone. Tawanyikeni, amri ya kwanza. Komaeni. Jamani, komaeni. Tukomae tu. Mwambie komaa kwanza wewe. Kamanda, waambie vijana wakomae. Wasitawanyike. Haki haipatikani hivi hivi, haki haipatikani kwa nguvu, wakomae. Piga mbio, kamanda njoo komaa kwanza wewe. Hawa jamaa wana mawashawasha, njoo. Utakomaa, utatandikwa, utapata kilema kisio na sababu. Hiyo posho ya bunge atakuwa anakula yeye na mke wake. Atakuona siku ya kwanza tu hospitalini. Baada ya hapo ndio kuishi naye. Ndio kuishi naye. Labda kwa sababu watu wengi ambao mmeingia kwenye mkumbo katika kambi ya sasa ni vijana, ni kwa ni vijana wadogo tu, wengine ukiwa mkubwa miaka 50 bado kijana. 45 bado vijana. Lakini manufaa ya mbunge yoyote sio manufaa ya mtu mmoja mmoja, ni manufaa ya jimbo zima. Wewe unufaiki chochote kama wewe. Kama nadhani komanda ile mama kuikabidhi serikali ile mama aanze yeye. Na kina mama manyumbani waambieni waume zenu ambao ni vijana miaka 45, 47, 48, 50, mwambie mume wangu tuna watoto bado wako shule, achana mambo haya. Mwenye nguvu mpishe. Utapata kilema tu bure hapa bila sababu. Tumeshapiga kura, turudi nyumbani. Maamuzi wanajua wao. Kama wataiba kura, Mungu atawalipa kwa wakati wake. Lakini msifanye fujo wala msichoche kufanya fujo. Sasa mzee Upako, rais wa awamu anayefuata wewe unadhani nani? Nyie si manabii mbona mnatabiri? Sasa natabiri sasa. Si nitabiri. Natabiri rais wa awamu atakayeshinda uchaguzi atakuwa, si unaona muona? Rais ajaye kwa lazima anahitaji unabii kujua ni nani? Hahitaji unabii. Hata unamuona rais wa awamu anayekuja nani? Si unamuona huyo? Huyo ndio rais anayekuja atakayeshinda uchaguzi tarehe 28. Huyo ndio atakayetangazwa na tume. Wewe unamuona kabisa kwamba huyu ndio rais. Hahitaji unabii wala hahitaji kupiga ramli hapa, hahitaji unajimu wala hahitaji kuwa na degree 3 kujua nani rais anayefuata baada ya sasa. Huyo ndio atakuwa rais wa nchi hii. Naona mpaka mpiga kamera ameinuka kusema nataka kutabiri. Huyo ndio atakuwa rais wa awamu atakayeapishwa. Maana mkisema niseme ni nani hapa, mnatafutia lawama bure, ila cha msingi tu rais wetu atakayefuata, mimi nitatoa nitaongea sifa, awe na sifa ya kupambana na corona kwa kulingana na mazingira yetu, kwamba wakati wa corona huyu alikuwa na sisi. Sifa ya kwanza, rais atakayeapishwa, atakayeshinda awe na sifa ya kupambana na corona inayolingana na mazingira ya Watanzania. Sifa ya kwanza, hakuwa na mawazo kutufungia ndani. Bahati mbaya, lakini wale ni mbwa wangu wale. Nimewafungia asubuhi leo. Wakati nawafungia waliingia kwa huzuni sana pale. Kwa huzuni sana. Pale nikiwafungulia pale, utashangaa wanavyocheza. Wale pale wataruka hapa, watakuja mpaka hapa. Spike. No. Watakufunguliwa. Hata mbwa hawataki kufungiwa. Hata mbwa wale hawataki kufungiwa. Lakini mtu yoyote ambaye chama chake kilipita nchi nzima kutaka serikali ya Magufuli iliweke taifa lockdown, hatufai kabisa kabisa. Sijui nani, lakini kama yupo. Kwa sababu kama mtu alikuwa na mawazo ya kutufungia, wakishinda uchaguzi mwezi wa 11 wakiapishwa, wa 12 Watarudia mawazo yao, maana lockdown bado iko duniani. Wiki hii mpaka Trump ameugua corona. Na wao wanakopi mambo ya Ulaya. Watakopi kule Ulaya wako lockdown, mpaka rais wa Marekani kwa lockdown. Wataanza wakishinda tu uchaguzi mwezi wa 12, mtanikumbuka. Wataambiwa Tanzania wote tunakwenda lockdown kama Kenya. Ni wapiga picha hapa nikiwaangalia hamko lockdown, lakini nikiwatazama hamna hela. Ukiona nyingi 5,000 hata ukijibaraguza. Hapo ndio hatuko lockdown hapo. Hela hatuna. Tuweke lockdown. Mimi wale mbwangu nimewafungia ni pale, lakini chakula kipale nimeendea chakula. Wakitoka wanakula. Wewe unataka unifungie mimi ndani, uniambie nitakula nini? Ni ukatili kabisa. Ni ukatili kabisa. Utamfungaje binadamu zako ndani bila kumpa chakula? Na umwambie mbadala wake ni nini? Kwamba nakufungia na ni mbadala ni huu. Unashabikia kwa sababu wazungu wanafungia watu, sijui kule wapi, sijui wapi wanafungia watu, fungia. Hawa msiwachague. Mkiwachagua nasema bila aibu. Mwezi wa 12 Tanzania nzima inakwenda lockdown. Tunataka watu ambao wanaamini Mungu. Kwa Mungu ana uwezo, atatulinda. Tukafanye kazi tutunze watoto. Tukafanye kazi tutunze watoto. Kwa hiyo rais atakayekuja wa awamu ya 5 wote mnamuona ni huyu, na anachomuomba rais atakayeapishwa baada ya uchaguzi, uchaguzi ukiisha alete taifa pamoja, maana itakuwa na majeraha yatokana na uchaguzi, nchi irudi pamoja, na Mungu atusaidie sana. Mtu atakaye anataka rais wetu atuambie baada akiapishwa, je, atatufungia? Na kama atatufungia anasemaje kama mwaka jana mwezi wa Oktoba tufungie? Je, lockdown haipo? Watubu Zambia kutoka kuwafungia Watanzania kama kina Popi wale. Mimi sio Popi. Hata Popi akafungiwa anasikitika. Kwa hiyo nawashukuru sana sana kwa kunisikiliza, ila nasema haki ni tunda la amani. Hiyo falsafa kwamba amani ni tunda la haki naifuta kuanzia leo, haimo katika Biblia. Haki ni tunda la amani. Penye amani ndio unaweza kudai haki. Mahali hakuna amani huwezi kutafuta haki. Na haki inalindwa na sheria. Mnakubaliana pale katika mazingira ya amani, mnatungia sheria, ndio inakuwa haki. Haki sio jambo holela. Haki haidaiwi shagala bagla, haki inadaiwa mahakamani. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Shalom shalom. Asante sana kwa kunisikiliza. Amen.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.